Hatusemi kwamba Fatuma Kigondo kafanya ili kosa, anatuhumiwa.
Kufuatia zile shutuma zinazomhusisha Fatuma Kigondo kama afande ambaye anatuhumiwa kuratibu ukatili wa binti wa Yombo kwa kuwatuma vijana kutenda kitendo hicho mnamo mwezi Mei 2024 jijini Dodoma. Leo wakili Peter Madeleka anayewakilisha upande wa mlalamikaji amefika katika kituo jumuishi cha utoaji haki mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwa ajili ya kupokea wito kuhusiana na kuanza kusikilizwa kwa shauri hilo. Wakili Madeleka amezungumza yafuatayo mara tu baada ya kufika mahakamani hapo.
Leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024, mimi wakili Peter Madeleka nimekuja na mteja wangu Paul Emmanuel Kilasa Kisabo mbele ya kituo hiki jumuishi cha utoaji haki Dodoma na mahususi katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Tumekuja hapa kuitikia wito wa mahakama baada ya kuwa tumeleta malalamiko kwa niaba ya mteja wetu Kisabo, malalamiko ya jinai chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, CPA kwa kifupi, tukimtuhumu au tukimlalamikia Fatuma Kigondo ambaye anatajwa sana katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari kama ni afande ambaye alishiriki katika kuratibu na kufanikisha kitendo kile cha kinyama kabisa cha kishetani cha binti yule mkazi wa Yombo Dar es Salaam kubakwa na kulawitiwa. Kwa hiyo malalamiko yale yamesajiliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na yatasikilizwa na Mheshimiwa Hakimu Francis Kishenyi. Lakini tumefika hapa tangu saa 2:30 asubuhi kama ilivyo utaratibu wa kimahakama kwa ajili ya kuitikia wito na shughuli za kimahakama, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote kutoka mahakamani tumepewa na wahusika kwamba shauri hili litaanza kusikilizwa saa ngapi. Lakini kimsingi mteja wetu Paul Kisabo ametimiza wajibu wake kisheria na kikatiba kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinafuatwa na zinalindwa. Kwa maana kwamba chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo nimekwisha kuitaja kinamtaka mtu yeyote ambaye anazo taarifa za kufanyika kwa tukio lolote la kijinai kinyume cha sheria aje atoe taarifa zake za malalamiko kwa hakimu. Kwa hiyo amefanya hivyo. Lakini pili, chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba kwamba kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria za nchi. Na kifungu cha ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya katiba inampa wajibu mtu yeyote kuhakikisha anachukua hatua pale ambako anaona sheria zinavunjwa. Sasa tumeona mamlaka husika kwa maana ya jeshi la polisi pamoja na ofisi ya taifa ya mashtaka zinavunja sheria kwa kutokutimiza wajibu wao. Fatuma Kigondo anatajwa sana na karibia nusu ya jamii nzima ya Watanzania kwenye tukio hili la ubakaji na ulawiti wa binti wa Yombo. Lakini hamna mahala popote walau hata kauli tu ya jeshi la polisi ambalo lina mamlaka ya kukamata watuhumiwa na kuwafikisha mahakamani limetoa kauli. Kwa hiyo tunaona kuna kama upendeleo fulani unafanyika kuwalinda baadhi ya watu ambao wanahusishwa na matukio ya uvunjaji wa sheria, na kitendo hicho kinakiuka katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ambayo inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Hatusemi kwamba Fatuma Kigondo kafanya ili kosa, anatuhumiwa. Na sehemu sahihi ya yeye kuja kupata haki yake ni mahakamani chini ya ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza ambako inasema mahakama ndio mamlaka ya mwisho ya utoaji haki. Amefanya au hajafanya, ushahidi utakaoletwa mahakamani ndio unaweza ukajibu swali hilo. Lakini kutokuletwa mahakamani wakati analalamikiwa, kutokukamatwa wakati analalamikiwa, inaonyesha kabisa kwamba mamlaka zinazohusika hazina nia ya kutimiza wajibu na kuhakikisha haki inatendeka kwa pande zote mbili. Kuto kumshtaki Fatuma Kigondo mahakamani ni kumtafutia, ni kumnyima haki ya kuwa anaishi kwa amani na furaha kwenye jamii, kwa sababu atakuwa anaendelea kunyoshewa vidole. Na sisi tunaamini ili tumtendee haki tumlete mahakamani, aje na yeye aseme upande wake anaoujua namna gani swala hili anahusika nalo au hahusiki nalo. Ndio maana tumeamua kuleta malalamiko haya mahakamani kwa niaba ya mteja wetu Paul Emmanuel Kilasa Kisabo. Kwa hiyo kifupi ndio hayo ambayo yametuleta hapa. Tunaendelea kusubiri wito wa mahakama kwamba tutaingia mahakamani saa ngapi, na tukishaingia tukitoka, basi tutakuja pia kuifahamisha jamii kwamba ni nini ambacho kimejiri huko ndani ya mahakama kwa siku hii ya leo.
Makosa ambayo mmemshtaki nayo ni yapi?
Ameshtakiwa chini ya kifungu cha 131 a kubwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu Ambayo ni Penal Code. Na kifungu hicho kinazungumzia kuhusu kosa la kubaka kwa kikundi, gang rape. Na kwa nini tumemshtaki kwa kosa moja? Kwa sababu watu wanaweza wakashangaa kidogo, kwa sababu mazingira ya tukio lile la binti wa Yombo kubakwa na kulawitiwa linaweza likafanya pengine makosa mengine yaibuke. Kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania kinasema mtu yoyote ambaye atafanya au kuwezesha kitendo chochote cha kubaka kifanyike, na yeye atahesabika amebaka. Sasa makosa mengine ambayo yanatajwa katika vifungu vingine vya sheria yani hayaonekani moja kwa moja kwenye mazingira ya Fatuma Kigondo kwa sababu hakuwepo kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo ukimshtaki kwa mfano kosa la mtandao, sio yeye aliyerekodi ile video. Ukimshtaki kwa kosa kwa mfano la kumwingilia mtu kinyume cha maumbile, ni kosa ambalo yeye linamtoa kwa sababu hakuwepo kwenye eneo la tukio. Lakini ukimshtaki kwa kosa la kubaka kwa kikundi, gang rape, maana yake ni kwamba ukikisoma tu hicho kifungu kinasema hata ukiwezesha, ukitoa hela, ukiwatuma watu wakafanye, hata kama kwenye tukio ukuwepo, utahesabika na wewe umefanya hilo kosa. Ndio maana tumemshtaki kwa kosa moja. Lakini sababu nyingine, hilo kosa ni kubwa kuliko mengine makosa mengine kwa maana ya adhabu. Kama akikutwa na hatia ya kufanya ubakaji wa kikundi atafungwa maisha. Sasa mtu akishafungwa maisha, wakati kosa la kusambaza video au kusema uongo mtandaoni ni kosa ambalo adhabu yake ni ndogo, ambalo linabebwa na ile adhabu kubwa ya kufungwa maisha. Kwa hiyo kimsingi hizo ndo sababu zimezotufanya tumlalamikie kwa kosa hilo moja ambalo liko chini ya kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16 ya sheria za nchi yetu.
Naitwa Paul Emmanuel Kilasa Kisabo, ni mlalamikaji kwenye kesi ambayo tumefungua mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma dhidi ya Fatuma Kigondo, na nimefungua kwa mujibu wa kifungu namba 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 marejeo ya mwaka 2022, nikimlalamikia kwa kosa la kubaka kwa kundi, gang rape, kinyume na kifungu namba 131 capital A kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 au Penal Code. Nia au malengo ya kunisukuma kufungua hii kesi ni kwamba ninao wajibu kwa mujibu wa ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza na pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha kwamba sheria za nchi yetu zinalindwa, zinaheshimiwa na zinafuatwa. Sasa kuna malalamiko dhidi ya Fatuma Kigondo kuratibu au kufadhili tukio la binti wa Yombo kubakwa na kulawitiwa, lakini mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya upelelezi mpaka sasa hazijachukua hatua ya kumfikisha mahakamani. Wengine wameshafikishwa mahakamani, lakini yeye hajafikishwa mahakamani. Sasa ninao huo wajibu wa kuhakikisha kwamba sheria zetu zinafuatwa, zinalindwa, na ndio maana nimefika mahakamani kwa ajili ya kuja kulalamika ili sheria zichukue mkondo wake.